Unaona, sisi sio kanisa bwana.
Ehe. Sisi wewe kama karibu tuendelee,
Ah.
Unaona, sisi ni nani?
tunafanua maandiko
Sisi habari yetu ni tunahubiri habari njema za wokovu kwa wana wa Israeli, ambao wana wa Israeli ni wanaowaita leo maniga na Wahindi wekundu.
ambayo ndio mimi na wewe.
Mm.
Yaani Waafrika.
Biblia hii si kwa ajili ya kanisa, na wala hakuna dini yoyote ya ukweli hapa duniani. Unaona?
Ndio.
Hapa sasa hivi tunataka kufanya somo la alama ya mnyama. Inaonekana maana wakati mwingine napoenda kusikilizaga inakuwaga sauti haisikii.
Eh. Ah.
Nataka kufanya somo la alama ya mnyama na mpinga Kristo makanisani wanavyosema.
Mm.
Kwa hiyo sasa hivi tunaingia kwenye kipindi cha nini? Teknolojia. Na kama nilivyokuambia alama ya mnyama au ile mia, ngoja tusome.
666 hivyo zoea. Kwa zina maandiko kwanza.
Ngoja tusome hapo.
Hapo unakaa hapo jirani? Ah, basi tuendelee basi fresh.
Ah, sina kalamu. Si nyewe mnakuwepo hapa?
Hamna shida. Poa fresh. Nasikia Jumamosi lakini.
Ufunuo wa Yohana
Siku ya Jumamosi.
Kwa hiyo saa 9 eh.
13:16 nakwambia, naye awafanya wote wadogo kwa wakubwa, matajiri kwa maskini, walio huru kwa watumwa, watiwe chapa.
Ila sikiza kwanza neno.
Hilo ndo neno la msingi, chapa. Hii Biblia imeandikwa kwa Kigiriki. Unaona? Kuna Biblia ya Kigiriki ambayo ina tafsiri. Ukienda kuangalia lile neno
Ni sura ya ngapi brother?
Ya 13 16.
Yohana 13, Yohana Ufunuo wa Yohana 13:16 unasikia alama ya mnyama mpinga Kristo
13 13. Kuanzia 16.
Mm.
na vitu kama hivyo. Kwa hiyo hapa sasa ndo tunataka tutoe elimu nzuri, kwa sababu tumefikia, ukiangalia mambo yanayoendelea sasa hivi kuhusiana, tunataka tuje tuijumuishe coronavirus. Unasikia coronavirus, kirusi cha corona, alama ya mnyama na chanjo utakayowekewa chanjo, unaona, na anguko la uchumi.
Nimeshaisikia.
Sasa hivi ndio tunakoelekea huko. Kwa hiyo hilo neno alama linaenda kwenye neno la Kigiriki linaloitwa kalagma, inamaanisha kitu unaingiziwa chini ya ngozi yako. Kwa hiyo ukiangalia sasa hivi kitu kinachoendelea, ukiangalia taarifa ya habari kule Sweden, watu wameshaanza kuingiziwa kompyuta ndogo aina ya microchip ambayo ina ukubwa wa punje ya mchele. Hiyo kompyuta lengo lako ni kuwa waweze kucontrol. Ile kompyuta ndogo inakuwa na information zako zote au taarifa zako zote za kiuchumi. Ile ndio inakuwa bima yako ya afya mpya.
Umesema Yohana 13:15.
Yohana, Ufunuo wa Yohana
13
Ufunuo wa Yohana sura ya 13:15.
13:15. Unaona?
16 15.
13:15.
Mm.
Ile microchip inakuwa na kila kitu chako chote. Ndio maana nakwambia hautaweza kununua wala kuuza usipokuwa na alama ya mnyama.
Wala kuuza.
Na kuna microchip za aina mbili au hizo kompyuta ndogo ya aina ya punje ya mchele.
Basi ngoja nifike kazini, nitawaona Jumamosi.
Haya poa.
Fresh kuanzia saa 9.
Unaona kuna aina mbili za microchip. Kuna microchip ambayo inaweka mkononi, mkono wa kulia au kushoto. Kuna microchip nyingine unawekewa kwenye paji la uso. Ndio maana Biblia inaendelea kukwambia, unaona kwamba watiwe chapa katika mkono wao kuume au katika vipaji vyao vya nyuso. Kuna microchip nyingine kompyuta ambapo unawekewa kwenye ubongo wako wa mbele. Unaenda kuiweka kwenye ubongo wako wa mbele. Na hiyo wanasayansi wanasema itaweza kumsaidia kwa mfano wewe ni kipofu au ni kilema kabisa huwezi kutembea, au umeparalyze upande mmoja, mwenye kisukari, mwenye pressure, na watu wengine viziwi waweze tena
Sasa. Kulikava nani na hizo zako.
waweze tena kupona. Unaona? Hayo ndio maajabu ambayo yatakuja na hii alama ya mnyama. Na wale watu wanaomsubiria mpinga Kristo aje kutawala dunia, huyo haji. Wapinga Kristo ni taifa la watu.
Sasa.
Maana ya mpinga Kristo tunamaanisha ni mtu aliye kinyume na wateule.
Sasa.
Ile Kristo ni wateule au mteule. Mtu yoyote aliye kinyume na mteule, na wateule ni kina nani? Wateule ni wana wa Israeli, au kwa Kiingereza tunaita masaint. Ni nani hapa duniani aliyekuwa kinyume na wana wa Israeli anataka waangamize? Wazungu, kuanzia kipindi cha utumwa. Kwa hiyo sasa hivi wameona utumwa wa kawaida haufanyi kazi, wanataka kuleta utumwa wa kiteknolojia. Wanakuwekea ile microchip. Na hiyo microchip watu hawawezi wakaikubali tu, kwa sababu watu wengi kanisani wanajua microchip ni kompyuta ndogo, makanisa ya Kikristo.
Sasa. Sasa.
Kwa hiyo wanatakiwa watengeneze kitu ambacho kitawafanya watu waogope.
Sasa. Sasa.
Hata kama wewe unajua microchip ni nini, Lakini unaenda kuichukua. Ndio maana Biblia imeambia aliwafanya. Kwa hiyo kuna kitu watafanya ambacho kitawasababisha matajiri.
Sasa.
Unaona?
Eh.
Kama ingekuwa ni swala la pesa tu, matajiri wasingekuwa na haja ya kuchukua microchip.
Eh, ndio ndio.
Lakini Biblia inakwambia aliwafanya wakubwa kwa wadogo wapokee alama ya mnyama, ambayo ni ile kompyuta ndogo inaitwa microchip ambayo tunawekea kwenye mkono wako wa kulia au paji lako la uso. Unaona? Kwa hiyo ataleta kitu, kwa sababu umeambiwa hii microchip itahusiana na swala la kuuza au kununua.
Sasa.
Kwa hiyo wakaamua kuleta nini? Gonjwa ambao tumesema ni coronavirus.
Sasa.
Kwa hiyo kwenye hiyo coronavirus wakaanza kukuambia hizi hela zinasababisha mtu upate nini? Coronavirus ukiishika. Kwa hiyo wanakuleta taratibu uingie kwenye nini? Kwenye mfumo wa kidigitali ambayo pesa yako yote inakuwa kwenye namna ya kidigitali. Huwezi kushika pesa hivi. Ndio maana toka zamani wakaleta mifumo kama M-Pesa, Airtel Money.
Eh, sasa.
Huko ndio tunakoelekea, pesa ambayo huwezi ukaishika. Kwa hiyo baadaye hiyo pesa itahamishwa kwenye hiyo alama ya mnyama ambayo ni kompyuta ndogo. Unaona? Kwa hiyo wewe, ndio maana Biblia inakwambia usipokuwa na hiyo alama ya mnyama huwezi kuuza, kununua au kula.
Kuuza wala kununua sasa.
Kwa hiyo inamaanisha wewe utakuwa nje ya mfumo wa maisha ambao atauleta yule mpinga Kristo, ambao ni taifa la nani, la Esau au tunaoita wazungu.
Ya wanadamu. Sasa. Sasa.
Unaona? Wataleta kupitia teknolojia zao. Kwa hiyo wewe ukiikataa ile alama ya mnyama, unaona, hautaweza kwenda kununua. Kwa hiyo kila mtu aliyosababisha watu wote, mama ntilie nani, baadaye huko, unaona, baada ya hapo sasa kuna wale watu ambao wataikataa hiyo alama, ndio tutaingia kwenye kitu kinaitwa ziki kuu, mitume. Kwa sababu mitume sasa hivi wamekuja tena, wanaihubiri injili njia panda, sio makanisani.
Sasa. Sasa.
Unaona, maana makanisani hawajui, na hata kama wanajua hawezi akasema.
Sasa.
Unaona, kwa sababu wokovu ni kwa ajili ya wana wa Israeli tu, na wana wa Israeli injili yetu tunahubiri njia panda.
Sasa.
Unaona? Kwa hiyo hiyo ndo kompyuta. Na ukienda kuangalia taarifa nyingi zimeonyesha Sweden.
Sasa.
Sweden wameshaanza kupokea. Na sasa hivi hii coronavirus kilichokuja kusababisha ni kila nchi imejifungia yenyewe.
Sasa.
Hakuna mtu kutoka, hakuna kufanya biashara, hakuna biashara zinazokuja Marekani, Ulaya, Uingereza, wapi.
Eh, ndio. Eh, sasa.
Kwa hiyo kinachotokea sasa hivi ni maisha yanakuwa magumu. Kwa hiyo tutaingia kwenye kitu kinaitwa anguko la uchumi. Kwa hiyo baada ya anguko la uchumi watakuletea kitu kinaitwa hela za kidigitali. Ndio maana unaona kuna makampuni yameletwa kama makampuni yanaitwa makampuni ya Bitcoin. Bitcoin ni nini? Bitcoin ni makampuni ambayo yanatumia hela za kidigitali. Tunaziita kwa Kiingereza cryptocurrency. Hela za kidigitali, makampuni mengi yameshaletwa na system ziko tayari.
Eh, sasa.
Kuna watu tayari hapa duniani wanatumia hela za kidigitali. Kwa hiyo watu watasema kwamba hizi pesa za makaratasi, maana pesa ya karatasi kila siku inashuka thamani.
Eh, sasa.
Kwa hiyo wataleta alternative nyingine. Ukimsikiliza kama Trump alikuwa anasema hiyo system tayari ipo tayari.
Eh.
Kwa hiyo anguko la uchumi linalosababishwa na hii coronavirus. Kwa hiyo coronavirus wameileta ili kuzuia mwingiliano wa watu. Ukishazuia mwingiliano wa watu inamaanisha hakuna biashara. Kusipokuwa hakuna biashara kunakuwa na anguko la uchumi.
Eh, sasa.
Kwa hiyo wamefanya makusudi.
Sasa. Eh, sasa.
Unaona, wanataka waangushe uchumi ili waje
Eh, sasa uchumi waze.
wakuletee njia, au kwa Kiingereza tunasema solution, wakuletee majibu.
Sasa. Sasa.
Ndio maana Biblia inakwambia akawafanya, inamaanisha kwamba alifanya kitu fulani ambako watu wote wakamfuata yeye, wakapokea hiyo alama. Kwa hiyo baada ya anguko la uchumi, maisha ni magumu, anakuletea njia, anakwambia kwamba hii hela sasa tunahamia kwenye digitali, ukitaka urudi. Ndio maana watu wengi sasa hivi wamefukuzwa kazini.
Eh, ndio ndio.
Ukitaka urudi kazini lazima uwe na alama ya mnyama. Unaona? Nani atataka kulala njaa?
Haitawezekana. Wengi wataingia.
Ukitaka utibiwe hospitali, ndio maana hii corona watu wanaoishughulikia zaidi ni taifa la afya duniani.
Eh, ndio.
Taifa la afya duniani wako pamoja na wazungu, kwa sababu yale mataifa haya mashirika yote, shirika la afya, sijui shirika la nini, au wanaotengeneza chanjo wote wako pamoja.
Eh, ndio. Eh, sasa. Eh, sasa.
Unaona, hivi vitu vyote vinamilikiwa na wazungu. Hawa wanaotengeneza virusi, wametengeneza kirusi cha ukimwi, wametengeneza Ebola.
Sasa.
Kwa hiyo lengo lao ni kukufanya wewe upokee alama ya mnyama, na itakuwa ni lazima. Unaona, usipofanya hivyo wanakuijia nyumbani kwako, wanakupeleka gerezani, au kuuawa kabisa, kwa sababu kwenye hiyo mfumo mpya hawatataka watu ambao wanagomagoma. Unaona? Kwa hiyo coronavirus lengo lake ilikuwa ni kuangamiza uchumi. Baada ya hapo anakuletea hela ya kidigitali ambayo hiyo hela yako itakuwa ndani ya hiyo kompyuta ndogo. Kwa hiyo tuendelee. Anakwambia tena kwamba mtu awaye yote asiweze kununua wala kuuza isipokuwa wa anachapa ile, yaani jina la mnyama yule au hesabu ya jina lake. Hapo ndipo penye hekima, yeye aliye na akili na ihesabu hesabu ya mnyama huyo, maana ni hesabu ya kibinadamu, hesabu yake ni 666. Kwa hiyo ukienda kwenye 666, ukienda tena kwenye Kigiriki, maana Agano Jipya limeandikwa kwa Kigiriki, ile 666 ni WWW. W kwa Kigiriki ni 6. Kwa hiyo ile WW, ndio maana hii alama ya mnyama imehusishwa na kununua na kuuza.
Sasa.
Kila bidhaa hapa duniani inayotengenezwa na kampuni yoyote inakuwa na hichi hapa kitu tunaita barcode. Unaona? Hebu mulika hii hapa.
Yes, sasa.
Hii hapa kitu inaitwa barcode. Unaona? WWW, ndio maana kuna WWW sehemu tatu. Unaona 666. Unaona? Kwa sababu hizi biashara zote zinazofanyika hapa duniani ni wazungu ndio wameleta. Ndio maana kuna chapa yao ambayo ni 666. Ukienda China sasa, tulikuwa tunaongelea China. China wanapoicontrol coronavirus wanatumia hii kitu.
Sasa.
Kule wanaita QRS.
Sasa.
Kwa mfano mfumo wa simu, kwa mfano huko mbele huko Ulaya, unaenda na simu yako, ukienda labda supermarket, unaenda kuscan hivi.
Yes, sasa.
Pale unaposcan, unascan hiki kitu hapa.
Yes, sasa.
Kinaitwa barcode. Hiki kinakuwa kipo kwenye computer program. Kwa hiyo hiyo kitu itakuwa ni kwa kila mtu. Sasa kompyuta wameitengeneza ikawa ndogo, yani wameipunguza kompyuta ikawa na ukubwa wa punje ya mchele. Kwa hiyo hii barcode hii hapa hii ambayo kila bidhaa hapa duniani, hata mpaka ukienda kwenye maboksi, hata pipi box la pipi lina hii.
Sasa, ndio. Ndio.
Kwa hiyo hii hapa itakuwa ndani ya ile microchip au ile kompyuta ndogo yenye ukubwa wa punje ya mchele, kwa sababu hiyo ndio alama ya mnyama. Unaona? Kwa hiyo business zote au biashara zote, ndio maana kabla hawajafanya hivi itatakiwa tuhamie kwenye kitu kinaitwa hela za kidigitali. Ili wewe uweze kuskani kitu lazima hela zako ziwe kwenye kompyuta. Kwa hiyo ile kompyuta ndogo ndio itakuwa na hii kitu unaskani, ukienda pale mtu atakuwa na kitu cha kuskani na skani. Kwa hiyo hiyo ndio alama ya mnyama. Hiyo ndio 666. Kwa hiyo kuna tofauti kati ya alama ya mnyama na 666. Na hii kitu haihusiani na mtu anayeitwa mpinga Kristo. Unaona? Kwa sababu Biblia inakwambia kuna wapinga Kristo wengi na si mmoja. Ni wengi, taifa la watu. Unaona? Kwa hiyo hapo ndipo mwanzo wa kitu tunaita nini? Ziki kuu. Unaona? Ziki kuu. Lakini Biblia inakwambia kwamba wateule wataishi kwa imani. Kwa hiyo hiki ni kitabu cha Isaya 40:29, nakwambia huwapa nguvu wazimiao, humwongezea nguvu yeye asiyekuwa na uwezo. Hata vijana watazimia na kuchoka, na wanaume vijana wataanguka, bali wao wamngojeao Bwana. Kwa hiyo wewe unachotakiwa kukifanya utakapoingia kwenye ziki kuu, unaona, wanakulazimisha kupokea hii alama ya mnyama, unatakiwa umngojee Bwana. Usiwaze utakula vipi au utaweza kuishije kwenye hii jamii. Unaona, unatakiwa umngojee Bwana. Biblia inasema wamngojeao Bwana atasemaje? Atawapa nguvu mpya, watapanda juu kwa mbawa kama tai. Kwa hiyo hizi siku za mwisho, unaona, watu wanasemaga kwamba mitume walifanya miujiza mikubwa. Hizi siku za mwisho watashuhudia miujiza ambayo utakuwa hauna uwezo wa yani kwa akili yako, kwa sababu ili sisi tuweze kuokoka kwa huyu jamaa, kwa sababu huyu jamaa atakuwa amekaba kila sekta.
Sasa. Ndio, ndio, ndio.
Unaona, inatakiwa Mungu aingilie kati. Yaani kama vile Elia alivyolishwa na kunguru. Yaani watu wanaohubiri au mitume wake, yale mambo yaliyotokea kwa mitume yatatokea tena. Matendo ya Mitume.
Sasa.
Watu watakuwa na uwezo wa kula, watu watakuwa na uwezo wa Kufanya miujiza na vitu kama hivyo.
Sawa sawa.
Unaona? Kwa hiyo hivyo ndio tutakavyoweza kuishi kwenye ziki kuu. Kwa hiyo kuna watu wengine ikifika ziki kuu umebanwa. Unajua kuna mtu mwingine anaweza kavumilia siku wiki ngapi, alafu baadaye sema ah, ngoja niende.
Sawa sawa. Sawa.
Na magonjwa. Kwa mfano gonjwa kama coronavirus. Kuona gonjwa limekuwa, inaweza likaja gonjwa jingine hata sio coronavirus, kubwa zaidi.
Sawa sawa.
Wanakwambia njoo uchukue alama ya mnyama, hii ndio chanjo yako, kwa sababu hiyo ndio itakuwa kinga yako baadaye. Wataweka humo chanjo. Na hayo magonjwa wanayaleta wao wenyewe, kwa hiyo chanjo wanakuwa nayo, wanaiweka kwenye ile kompyuta. Kwa hiyo nakwambia njooni mchukue, na unaona watu kabisa wameenda kuchukua hawapati yale magonjwa. Kwa hiyo wewe unasema naweza kufa hapa, ngoja nikaichukue. Ah ah, usifanye hivyo. Nakwambia bali wao wamngojeao Bwana watapata nguvu, watapanda juu kwa mbawa za tai, watapiga mbio wala hawatachoka, watakwenda kwa miguu wala hawatazimia. Hiyo ndo ziki kuu. Mtakuwa mnatembea kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Unaona? Lakini kwa swala la magonjwa, wewe unaweza ukawa unaogopa sasa yale magonjwa yanayokuja kama coronavirus. Ya sikiliza Mungu anavyosema. Unaona, wewe ukiwa mwaminifu ukamngojea Bwana, wewe mwana wa Israeli, sio Mkristo, mwana wa Israeli. Unaona? Hii ni Zaburi ya 91:1 nasema, aketie mahali pasiri pake aliye juu atakaa katika uvuli wake Mwenyezi. Kwa hiyo unaona Wakristo wanasema sijui aketie mahali hiyo ilikuwa haiongelei wewe ukikosa hela leo. Ilikuwa inaongelea kwenye siku tulizopo kama hizi. Magonjwa, uchumi umekuwa mgumu, lakini serikali inakuletea sasa tunataka nyie mchukue alama ya mnyama. Ndio maana walikuwa wanakusanya na nini? Wanakusanya nini? Walikuwa wanakusanya alama zako za vidole. Ili siku inapofika wanajua kwamba fulani hana alama, hajachukua bado.
Ah, sawa sawa.
Wana taarifa zako zote. Unaona? Wanakwambia nitasema Bwana ndiye kimbilio langu na ngome yangu siku hiyo. Bwana atakuwa kimbilio letu na ngome yetu. Mungu wangu nitakayemtumainia, maana yeye atakuokoa na mtego wa mwindaji. Kwa sababu wazungu walipotupa hii coronavirus, ule ulikuwa ni mtego.
Sasa.
Unaona? Mungu anakuambia atakuokoa na mtego wa mwindaji. Walitupa nini? Mtego. Wanategemea kwamba watu waugue, watu kwanza, lengo kubwa la hii coronavirus ni watu waogope.
Kuwatisha watu. Sawa sawa. Na watu wameogopa, hata wameogopa sio kidogo.
Watu waogope. Kwa hiyo wanachokifanya wanaleta uoga, alafu baadaye wanakuletea majibu kwamba fanya hivi utoke kwenye uoga wako, chukua alama ya mnyama.
Sawa sawa.
Unaona? Huo ndio tunaita mtego wa mwindaji. Anakuambia maana yeye atakuokoa na mtego wa mwindaji na katika tauni iharibuyo. Unapoongelea tauni unaongelea nini? Magonjwa ya mlipuko.
Magonjwa sasa.
Unaona? Kwa hiyo huu ni mtego umeletwa. Kuna watu nawaambiaga wazungu wanatengeneza haya magonjwa ya mlipuko na wataendelea kutengeneza mengi.
Sasa hata mengine na zaidi sasa.
Unaona? Ndio maana Biblia inakwambia kutakuwa na magonjwa siku za mwisho, haitakuwa rahisi. Ndio maana naambiwa atakayevumilia mpaka mwisho. Kwa sababu unaweza ukafika sehemu ukachoka ukasema, "Eh bwana, ngoja nikachukue tu hii alama ya mnyama niishi vizuri hapa duniani."
Sasa.
Unaona? Kwanza Yesu naye haji.
Sawa sawa.
Unaona? Ndio maana naambia kwamba atakuokoa na tauni au atakuokoa na mtego wa mwindaji. Unaona? Kwa hiyo tunaendelea. Kwa manyoya yake atakufunika, chini ya mbawa zake utapata kimbilio. Kwa hiyo Wakristo walikuwa wanasomaga hii Zaburi ya 91. Na Zaburi ya 91 ndio inaongelea sasa hivi kipindi cha magonjwa ya mlipuko, kipindi cha uchumi umeanguka, hauna hata mia, lakini unategemea kuishi.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Hapo ndipo matendo ya mitume yatakuja. Nyinyi watu ambao hamna imani kanisani, mtegemee kuona. Maana kuna mitume kilichotokea ni waliambiwa nendeni Yerusalemu mkasubirie mpaka Roho Mtakatifu atakapowajia. Sasa hivi kipindi hiki tunachosubiria nini? Tunasubiria ziki kuu ianze. Kipindi cha ziki kuu ndio utaona miujiza, na hapo ndipo watu wengi watajua wateule wa Bwana ni kina nani. Unaona tutaweza kuishije? Unaona? Unaona? Mstari wa 5 nakwambia hutaogopa hofu ya usiku wala mshale urukao mchana. Mshale unafanyaje? Mshale unaua.
Sawa.
Unaona, ukichomwa na mshale unakufa. Kwa hiyo mshale urukao mchana ndio haya magonjwa, hii mitego mbalimbali. Unaona? Unaona, wala tauni ipitayo gizani. Kwa nini tauni tunasema inapita gizani? Kwa sababu tauni huwezi ukajua. Mimi siwezi kujua una coronavirus.
Sawa sawa.
Wewe huwezi kuona kitu kilichoko gizani.
Ndio.
Unashangaa tu ushaumwa, lakini Biblia inakwambia utaokolewa na tauni irukayo gizani. Kwa sababu kuna magonjwa mengine ambayo yatakuja, yatakuwa yanaambukizwa kwa njia ya hewa. Mtu akifanya tu Tayari watu kama 10 hivi wanayo.
Ha ha. Sawa sawa.
Unaona? Kwa hiyo ili kujua haya ni magonjwa ya mlipuko, ngoja uone hapa sasa.
Sawa
Anakwambia ijapo watu 1000 wataanguka ubavuni mwako. Watu 1000 ngapi? Buku.
sawa.
Ni kitu gani kinaweza kuua watu buku kwa wakati mmoja?
Sawa.
Magonjwa ya mlipuko kama hii iliyotokea corona, mnaweza mkafa hata watu 300.
Sawa sawa.
Hizo ndizo nyakati ambazo tunaelekea. Ndio maana Biblia inakwambia huu ni mwanzo wa utungu. Unapoongelea utungu, unajua watu hawaelezei Biblia.
Sawa.
Unapoongelea utungu unatakiwa ufikirie mwanamke anapoingia kwenye utungu.
Sawa sawa.
Mwanamke anapoingia utungu, hata kama uchukue siku nzima, hakuna kusema sasa huyu mwanamke ameishiwa nguvu, ngoja utungu tuutoe, apumzike dakika 2 atarudi aendelee. Hamna. Utungu sasa hivi tumeshaingia hii dunia, tumeingia kwenye mwanzo wa utungu. Hakuna kusema sasa ngoja tupumzike, watu wengi mno wanakufa. Mwanzo wa utungu ina maana coronavirus imetoka, itakuja tauni nyingine. Ndio maana Biblia inakwambia ijapo watu 1000 wataanguka ubavuni pako, naam 10,000, 10,000 ni watu 10,000. Kwa hiyo sasa hivi watu wanaogopa coronavirus inaua tu watu 300, watu 400. Kuna magonjwa yatakuja baadaye yatakuwa yanaua watu 10,000 kwa mpigo.
Sawa sawa.
Unaona? Na mzungu anakuambia njoo uchukue alama ya mnyama, njoo uchukue microchip, njoo uchukue hii barcode ili tuweze kuangalia we mwili wako. Unaona, kwa mfano kama China. China sasa hivi hawajawekea kabisa alama ya mnyama, lakini wamewekea vitu hapa.
Sawa sawa.
Ni sawa sana yenyewe tu wanakufunga.
Ndio.
Wanakuambia sisi tutakuwa tunaangalia joto la mwili wako. Kwa hiyo ukipata tu dalili joto likapanda, tunajua kwamba huu ugonjwa umeshakupata.
Sawa
Kwa hiyo watakwambia tukuwekee hii kompyuta ndogo, tutakuwa tunakuangalia kwenye kompyuta zetu. Huku tunakuchunga, tunakuangalia. Ukiugua tu sisi tutakuwa tutakutibu. Huko ni nini? Kumtegemea mwanadamu. Unafanya mwanadamu kuwa kinga yako. Unaona? Unaona? Anakwambia naam 10,000 mkono wako wa kuume, hata hivyo hautakaribia na wewe. Unaona? Kwa hiyo anakwambia hii town inaoua watu 10,000, watu buku. Huko ndiko tunakoelekea, anakwambia haitakaribia karibia na wewe. Kwa nini? Kwa sababu kitu cha kwanza ambacho unatakiwa ukijue ni jina la Mungu. Unaambiwa jina la Mungu ni kimbilio. Walikimbiliao na nini? Wanaokoka na jina la Mungu, si Yesu. Unatakiwa ulijue jina la halisi la Mungu, kwa sababu jina la Mungu ni kimbilio. Siku hiyo utakuwa unaita jina la Mungu. Wewe ambaye hujui jina la Mungu utakuwa unasema Mungu, Mungu, Mungu nani?
sawa.
Unatakiwa uliite jina la Mungu siku hiyo. Mungu wa Israeli anaitwa Yahawa. Unaona, anaitwa Yahawa. Jina la mwanawe anaitwa Yahawashai. Yahawa inamaanisha aliyepo. Yahawashai anayeokoa, jina lile linakuokoa. Unaposema Yahawa, Yahawashai, hilo jina linakuwa ngome yako. Kwa hiyo hizi siku za mwisho Mungu ataanza kufanya vitu. Unaona? Mungu ataanza kufanya nini? Vitu na miujiza. Utegemee kwenye maisha haya kuona miujiza ikitokea hapa duniani. Mpaka itafika sehemu watu watashangaa, watasema kweli hawa ni wakina nani hawa? Sio miujiza unayoiona kwa TB Joshua. Miujiza ya kuweza kuponya watu 10,000 kama mitume walivyokuwa wanafanya. Unaona? Na mstari wa 8 anakuambia ila kwa macho yako utatazama na kuyaona malipo ya wasio haki, watu ambao wamekataa kutubu. Kwa hiyo Mungu analeta haya magonjwa, coronavirus, njaa, anguko la uchumi. Kwa nini? Kwa sababu ya wasio haki, watu waliokataa kutubu. Biblia inakwambia tufika sehemu watu 10,000 wataanguka na kufa kwa wakati mmoja. Kitakacho kuokoa wewe ni jina la Mungu, Yahawa wa Yahawashai. Unaona, hicho ndicho kitakulisha. Unatakiwa, kitakacho kuokoa ni imani. Imani inakuja nini? Imani inakuja kukusikia. Kusikia nini? Unaanza kusikia kwanza jina la Mungu na neno lake. Kwa mfano kama sasa hivi hapa nimesha kufundisha usichukue alama ya mnyama kwa sababu utakufa. Unaona? Tuseme wewe umekimbia magonjwa ya mlipuko ukachukua alama ya mnyama kama kinga yako, lakini Yesu atakuangamiza. Mnayemuita Yesu, sisi tumuita Yahawashai. Unaona? Tuendelee. Kwa kuwa wewe Bwana ndiwe kimbilio langu.
Sio kama wakina Rose Muhando wanavyoimba wewe Bwana ni kimbilio langu, lakini anakula ugali kila siku, hakuna shida anayopitia. Sasa hivi ndio tunaingia kwenye shida halisi ambapo kweli Bwana atakuwa kimbilio lako, tunamuita Yahawa. Huyo ndio Mungu wa wana wa Israeli, na Mungu atawaokoa wanaomtumainia yeye kwa miujiza na maajabu. Unaona? Anakuambia umemfanya aliye juu kuwa makao yako, mabaya hayatakupata wewe, wala tauni haitakaribia hema yako. Watu wao wanatuulizaga sisi tunaohubiri kwamba magonjwa yanakuja, tunawaambia magonjwa yanakuja, wanatuuliza mtaokokaje? Tutaokoka kupitia jina la Bwana ambaye anaitwa Yahawa wa Yahawashai. Unaona? Hiyo ndiyo ngome yetu. Na Biblia imetuambia tauni au magonjwa ya mlipuko hayatatukaribia kwenye hema zetu. Hema zetu ni nini? Nyumba zetu. Na tunapoongea haya mambo tunaongea kwa imani na kwa ujasiri. Mnayemuita Mungu ambaye tunamuita Yahawa atatupigania, sio Jesus. Yesu hakuwa mweupe, kwa hiyo ukimuita Jesus unaita huyo ni Mungu. Ndio maana Biblia inakwambia, ngoja twende kwenye kitabu cha Isaya, kitabu cha Isaya 31 inakwambia ole wao wateremkao kwenda Misri wapate msaada. Misri ni nani? Misri ya kiroho ni hizi teknolojia za wazungu na nchi zao. Kwa hiyo Biblia inakwambia ole wao wateremkao kwenda Misri wapate msaada. Kwa mfano magonjwa ya mlipuko yanapoanza, unakimbilia kwenda kupata alama ya mnyama kama kinga yako,
Akaja network akashika kiuno hapa. Wewe shika kiuno kiuno.
unakimbilia kwenda kupata alama ya mnyama kama chanjo yako.
Tukawa msururu yuko nyuma ameshikana viuno kama hivi, alafu nikaanza sasa mimi wa mbele wanajisukuma.
Kwa hiyo Biblia inakwambia ole wako unayeenda Misri kupata msaada na kutegemea farasi watumiao magari, kwa kuwa ni mengi, wapanda farasi na kuwa ni hodari,
Huko wameimba wanajisukuma. Kwa hiyo huyu akichochea, huyu akichochea, mwisho wa siku tukawa nimejikuta mimi wa mbele baba. Naona kama hapo alipokuwa.
lakini hawamwangalii mtakatifu wa Israeli. Mtakatifu wa Israeli nani? Yahawa. Unaona? Kwa hiyo sisi hatutahitaji hiyo alama ya mnyama ili tuweze kuishi. Tutamtegemea mtakatifu wa Israeli. Unaona? Na tutasema hayo mambo kwa ujasiri tukikuangalia usoni. Unaona? Haijalishi kwamba hii anga yote itafungwa. Unaona? Haijalishi hii anga yote itafungwa. Na watatulazimisha tuchukue hiyo alama ya mnyama, hatuchukui. Sababu tunamtegemea mtakatifu wa Israeli. Yeye ndo kimbilio letu na ngome yetu. Unaona? Wala hawamtafuti Bwana ambaye ni Yahawa, lakini yeye naye ana akili, naye ataleta uovu, wala hayatayatangua maneno yake. Uovu ni nini? Unaambiwa mtakatifu wa Israeli au Bwana Mungu wa Israeli ataleta uovu. Uovu ni nini? Magonjwa ya mlipuko ambayo ni nini? Tauni. Yaani hii coronavirus hii ni cha mtoto, hii ni chai.
Sawa sawa.
Kwa mambo ambayo yatakuja baadaye kulingana na Biblia, magonjwa ya mlipuko yatakuja kiasi kwamba sasa hivi coronavirus inaua kwa siku moja watu 400. Kuna magonjwa ya mlipuko yatakuja, watu buku watakuwa wanaanguka kwa mara moja. Hapo ndipo watu wataenda kumpigia magoti mzungu ambaye ndio Mungu wao, atamwambia Bwana tutengenezee chanjo, na wala haitawezekana. Unaona? Kwa sababu Biblia inakwambia awezaye kuiponya ardhi akayafukuza magonjwa ni Mungu peke yake. Na hawa wazungu wanaotengeneza magonjwa kama coronavirus, huyo ni Mungu, kwa sababu Mungu anawatumia wao. Unaona? Mungu anawatumia wazungu. Watu tuende kuangalia kwenye Zaburi. Zaburi 17:3. Zaburi
Hapo.
ni Zaburi 17 sijui ngapi.
Ngoja niangalie, sio ni neno gani?
Na hapo hapo.
Du, nimeikosa.
Ah.
Huo mstari unasema ni 13, anasema e Bwana, usimame umkabili, umuinamishe kwa upanga wako, uniokoe nafsi na mtu mbaya.
Ah.
Lakini Biblia ya Kiingereza hii na inasema kwamba yule mtu mbaya ndio upanga wa Mungu.
Ah, sasa.
Kwa mfano wazungu, Mungu anawatumia wazungu kama upanga wake.
Sasa.
Unaona? Anawatumia kuleta tauni. Unaona, na wazungu atawatumia Mungu kuleta kitu tunachokiita ziki ya Yakobo. Unaona? Ambayo itaanza na hiyo alama ya mnyama. Imefika dakika ngapi hiyo?
Na 32.
Ambayo hiyo ziki kuu itakuwa ni siku ambayo haijawahi kutokea hapa duniani. Anakwambia hii ni kitabu cha Danieli 12:1, anakwambia wakati huo Mikaeli atasimama. Kwa hiyo tutahitaji Mungu aingilie kati, kwa sababu itakuwa ni siku ambayo yani hujawahi kuona hapa duniani.
Sasa.
Unaona, itakuwa ni siku kubwa, siku ya Yakobo. Anakwambia jemedari mkuu asimamaye upande wa wana wa watu wako, kutakuwa na wakati wa taabu, kimaanisha ziki kuu. Ndio huu wakati wa taabu utakuwa unalazimisha kuchukua alama ya mnyama ambayo ndio hiyo microchip, ina ukubwa wa punje ya mchele, itaweka kwenye mkono wako na vitu kama hivyo.
Sasa. Sasa.
Mfano wake ukuwako tangu lilipoanza kuwako taifa hata wakati huo. Wakati huo watu wako wataokolewa. Kwa hiyo tunategemea Mungu aingilie kati wakati wa ziki kuu na awakinge wateule wake na magonjwa, awakinge wateule wake na njaa, kwa sababu kwenye ziki kuu kutakuwa kuna njaa. Hauna alama ya mnyama hauli. Unaona, magonjwa yatakuwa yanaendelea, ambapo watu ambao wataikubali alama ya mnyama ndio watapewa kinga. Unaona, wale watu ambao wanaenda Misri kutafuta misaada ikiwemo na hiyo kinga. Unaona, itafika sehemu watu kwa sababu wamezoea mzungu anawaokoa kila siku, watakuwa wanamlilia awatengenezee kinga, watakuwa wanamlilia mzungu awaokoe kiuchumi kwa sababu ya njaa. Unaona, lakini badala yake watafanywa kuwa watumwa wake, na mwisho wa siku Mungu atawaangamiza. Unaona, hiyo ndo inakuja lile swala la atakayevumilia mpaka mwisho. Atavumilia nini? Atavumilia kwenye ziki kuu. Unaona, kila mmoja atakayeonekana ameandikwa katika kitabu kile. Tena wengi wa hao walalao katika mavumbi ya nchi wataamka, wengine wapate uzima wa milele, wengine aibu na kudharauliwa milele. Unaona? Kwa hiyo ndio hivyo. Unaona?
Sasa.
Kwa hiyo hiyo ndo ziki kuu. Naenda kwenye tutarudi kwenye Mathayo. Mathayo 24. Anakwambia lakini mwenye kuvumilia hata mwisho ndiye atakayeokolewa.
Wewe sasa hivi hujaokoka mzee. Unaona? Tena habari njema ya ufalme itahubiriwa katika ulimwengu, ndio hii unayosikia sasa hivi. Sio Ukristo. Ukristo ushahubiriwa sehemu zote.
Sawa sawa.
Habari njema ni hii. Habari njema ni kwamba nyinyi watu maskini wa hii dunia, watu weusi au maniga, nyinyi ni wana wa Israeli. Hivi kuna habari njema kama habari hiyo? Hamna. Hiyo ndo habari njema, na kwamba wokovu ni kwa ajili yetu. Na mnayemuita Yesu alitoka kabila la Yuda, huyo ni kaka yetu. Kaka yetu mkubwa anakuja kutuokoa kutoka kwa hawa watu waliotunyanyasa na mataifa yote yaliyotunyanyasa, wanaotulazimisha, wanaleta magonjwa tunakufa, wanaleta njaa tunakufa, walituweka kwenye meli mpaka leo wanaendelea kutunyanyasa. Kwa hiyo huo ndio wokovu tunaotegemea, kuokolewa kwa hizi laana za sheria ambazo zimetupa huu maskini wa leo, umetupa kudharauliwa na mataifa yote. Unaona, kwa ushuhuda kwa mataifa yote, hapo ndipo ule mwisho utakapokuja. Kwa hiyo hapo hapo unaenda kwenye Ufunuo wa Yohana, 7. Nakwambia Ufunuo wa Yohana 7:1, nakwambia baada ya hayo nikaona malaika wanne wamesimama katika pembe nne za nchi. Kwa hiyo Biblia inakwambia akaona malaika wanne wamesimama pembe nne za nchi. Hao malaika wanne ni makerubi wanne, malaika wakuu wanne. Hawa malaika wakuu wamesimama kwenye pembe nne wakifanyaje? Unaona? Wakizizuia pepo za nchi, upepo usivume juu ya nchi, wala juu ya bahari, wala juu ya mti wote. Nikaona malaika mwingine akipanda katika mawio ya jua, mwenye muhuri wa Mungu aliye hai, akawapigia kelele kwa sauti kuu wale malaika wanne waliopewa kudhuru nchi na bahari, akisema, msizuru nchi wala bahari wala miti, hata tutakapokwisha kuwatia muhuri watumwa wa Mungu wetu juu ya vipaji vya nyuso zao. Kwa hiyo huu muhuri unaoongelewa hapa ni ile injili itakayohubiriwa kwa mataifa yote. Huko wale wateule wa Mungu 144,000 watatiwa mihuri. Baada ya hapo hizi pepo nne zitaachiwa. Hizi pepo nne zinaonyesha nini? Uharibifu. Na tupo kwenye huo wakati wa hizi pepo za uharibifu kuachiliwa. Ndio maana unaona magonjwa yameanza kupiga, uchumi unakuwa mgumu, njaa, hutaweza kuuza wala kununua. Kwa hiyo sasa hivi tunachoamini ni hawa wateule wa Mungu wameshakwisha kutiwa mihuri tayari. Nikasikia hesabu yaliyotiwa muhuri katika kila kabila ya Waisraeli watu 144,000. Kwa hiyo watu 144,000 watatiwa muhuri, sio dunia nzima, au sio kila mtu atakayesikia neno. Watu 144,000 tu kutoka kabila la Yuda mpaka mwisho, sio kila mtu atakayesikia neno. Unaona? Kwa unaona Luka 21 nakwambia kwa kuwa wakati huo kutakuwepo ziki kubwa, unaona, ambayo haijatokea namna yake tangu mwanzo wa ulimwengu hata sasa, kama Danieli 12 ilivyosema, taabu ambayo haijawahi kutokea toka kuanzishwa kwa dunia. Anakwambia kwa kuwa wakati huo kutakuwako na ziki kubwa, na huu tupo mwanzo wa ziki tu. Unaona, huu tupo mwanzo wa ziki tu. Ka coronavirus kanaua watu 400 tu, watu washaanza kuogopa hapo. Alafu kuna mtu anaongea tunampenda Yesu, kwa nini usiende kanisani na coronavirus kama unampenda Yesu? Hamna kitu kinachowafanya watu watubu ni uoga, sio kumpenda Yesu.
Ndio.
Unampenda Yesu wewe, unampenda Yesu unamweza kumpenda.
Sawa sawa. Sawa sawa sawa.
Unakapoogopa haya, ukisikia injili inahubiriwa ukaogopa, unasema Bwana ngoja nitubu. Kitu cha kwanza kitakacho kufanya utubu wewe ni uoga, sio upendo. Sasa ingekuwa upendo unasema nitatubu hata kesho.
Ndio maana yake.
Lakini uoga unasema je, haya mambo yakitokea kesho, ngoja nikatubu sasa hivi. Uoga. Kwa hiyo Mungu hapendwi, Mungu anaogopwa.
Sawa sawa.
Hicho ndicho Wakristo hawawezi kukwambia. Wewe unampenda Mungu, unamuona, unamuona wapi? Eti watu wanakuambia upendo wa agape. Hakuna kitu kama hicho.
Ni sawa sawa.
Mungu anaogopwa, hapendwi.
Hata wana wa Israeli walipokuwa jangwani walikuwa wanampenda Mungu au wanamuogopa?
Sasa.
Walikuwa wanamuogopa Mungu, anaogopa. Unapomuogopa Mungu unafanya mapenzi yake, hautazini.
Sasa. Ndio.
Lakini kama ni upendo, si unaweza kuzini ukaenda kusamehewa. Kuogopa. Unaogopa, ndio watu wanaita kwamba ukiogopa unatubu.
Sasa sasa.
Ukisikia mtu anahubiri anasema kuna ziki inakuja, watu watakuwa wanalazimishwa kupokea alama ya mnyama, unasema ngoja nitubu nisije nikaangamia. Unaona, hicho ndicho kinachotokea. Nakwambia, ambayo haijatokea namna yake tangu mwanzo wa ulimwengu hata sasa, wala haitakuwapo kamwe. Na kama siku hizo zisingalifupizwa, asingeweza mtu yoyote, asingeokoka mtu yoyote, lakini kwa ajili ya wateule zitafupizwa siku hizo. Wakati huo mtu akimwambia, tazama Kristo yupo huku au yuko kule, msisadiki. Kwa maana watatokea makristo wa uongo na manabii wa uongo, nao watatoa ishara kubwa na maajabu, wapate kuwapoteza kama yamkini hata walio wateule. Tazama, nimekwisha kuwaona mbele, kuwaonya mbele. Basi nikiwaambia yuko jangwani, wakiwaambia yuko jangwani, msiondoke; yumo nyumbani, msisadiki. Kwa maana kama vile umeme utokavyo mashariki utaonekana hata magharibi, hivyo ndivyo itakavyokuwa kuja kwake Mwana wa Adamu. Kwa kuwa popote ulipo mzoga, ndipo watakapokusanyika tai. Kwa hiyo unaambiwa katika ziki kuu ikiwa inaendelea, na kutakuwa na watu wanapoteza watu, watu wanawaambia hiki hiki, kila mtu anasema hiki.
Ndio.
Maana ziki kuu itakapoanza, mlango wa neema umefungwa.
Sasa.
Kwa hiyo watu watakaowaambia njooni huku muokoke, wote utakuwa ni uongo, kwa sababu mlango wa neema ushafungwa. Unaokoka unaenda wapi sasa? Hapo kilichobaki ni Mungu analeta nani?
Napigwa.
Mapigo. Kwa hiyo ngoja tukaone sasa mapigo. Mtu anaweza kujiuliza, je, watoto wadogo wanaweza wakaachwa? Ngoja tuone. Ndio Wakristo wanasema watoto wadogo wanaingia mbinguni moja kwa moja. Ngoja tuone. Hii ni Ezekieli 9 kuanzia mstari wa 4, anasema Bwana ambaye ni Yahawa akamwambia, pita katikati ya Yerusalemu ukatie alama katika vipaji vya nyuso vya watu wauguao na kulia kwa sababu ya machukizo yote yanayofanyika katikati yake. Machukizo gani? Ushoga.
Ndio.
Watu hawapigi kelele kwa machukizo haya, ushoga, watu kubadilisha jinsia makanisani, watu wamegeuza makanisa kuwa sehemu za kujiuzia, watu wanapatia mimba makanisani, wanapatia ukimwi makanisani. Wamegeuza watu, watoto wa watu kuwa machangudoa makanisani, kwaya zinanuka ngono. Hayo ndio machukizo. Watu wanaopiga kelele wapo wapi? Njia panda. Unaona, watatiwa muhuri. Ule muhuri utakuwezesha wewe kupata ile kinga mapigo yatakapoanza, na ule muhuri ni hii Biblia. Unaona? Kwa hiyo anakwambia na hao wengine aliwaambia, nami nalisikia, piteni katikati ya mji wake mkapige, jicho lenu lisiachie, wala msione huruma. Unaona? Kwa hiyo ni kwa Ezekieli kuwa kuna cha huruma. Watakaopigwa ni wakina nani? Anasema waueni kabisa mzee, kijana, msichana mzuri, mrembo, unaona, na watoto wachanga. Unaona, ziki kuu haitaangalia mtoto mchanga amezaliwa leo, msichana mrembo, sijui una makalio makubwa, sijui unatamanisha watu wengi, mtaa mzima wanakupenda, sijui wewe ni mweupe, ukikanyaga chini unachubuka.
Sasa.
Kifo. Ukikataa kutubu ni kifo. Utakufa kwa upanga, njaa, machafuko, kwa sababu tunakoelekea kutakuwa na machafuko.
Sasa.
Machafuko, njaa, watu wanaandamana, mabomu yanaruka, ziki kuu, alama ya mnyama. Unaona, na vita ya tatu ya dunia ambayo itakuwa ni baba lao hiyo. Kwa hiyo hiyo inaitwa uo wazee. Hakuna cha mzee, wewe unatembelea fimbo hauoni, ni kipofu. Hakuna cha msichana, hakuna cha mtoto. Tandika. Watakaoachwa ni wale watu ambao walikuwa walijitenga kama Nuhu. Unaona? Ndio maana hizi siku zinafananishwa na siku za Nuhu. Tupo hapa mtaani, watu wanapita tunasema haya majamaa yakosa kazi haya. Unaona? Ndio maana Mungu atakapoleta hasira yake, yani coronavirus hii ni bado. Unaona? Ngoja nirudie tena, nakwambia waueni kabisa mzee, kijana, msichana na watoto na wanawake, lakini msikaribie mtu yoyote wenye hiyo alama. Kwa hiyo hiyo alama ndio itakufanya wewe uwekwe tofauti na wengine, usiuawe.
Naambiwa tena anzeni katika patakatifu pangu. Hao wanaojifanya makanisa manani, adhabu ndio itaanza kwao. Kwa hiyo twende tukaangalie, ukichukua alama ya mnyama ile microchip, unaona nini kitakutokea? Kwa hiyo hii ni Ufunuo wa Yohana 14:9, nakwambia, na mwingine malaika watatu akawafuata akisema kwa sauti kuu, mtu awaye yoyote akimsujudia huyo mnyama na sanamu yake na kuipokea chapa katika kipaji cha uso wake au katika mkono wake, yeye naye ukipokea hiyo chapa katika kipaji cha uso wako au mkono wako wowote, sio kulia tu, wowote, sehemu yoyote, na kuipokea chapa katika kipaji cha uso wake au katika mkono wake, yeye naye atakunywa katika mvinyo ya ghadhabu ya Mungu itakayotengenezwa pasipo kuchanganywa na maji katika kikombe cha hasira yake, naye atateswa kwa moto wa kiberiti mbele ya malaika watakatifu na mbele ya Mwanakondoo, na moshi wa maumivu yao kupanda juu hata milele na milele, wala hawana raha mchana wala usiku, hao wamsujudio huyo mnyama na sanamu yake, na kila aipokeaye chapa ya jina lake. Hata hapa ndipo kwenye subira ya watakatifu, hao wazishikao amri za Mungu na imani yake Yesu, ambaye tunamuita Yehosha. Kwa hiyo ukipokea ile alama ya mnyama ambayo ni kompyuta ndogo yenye ukubwa wa mchele ambayo italetwa hivi karibuni, adhabu yake ni kifo. Unaona? Haijalishi wewe ni nani, mkurugenzi, kipofu, mtoto, msichana mzuri, mrembo, Wema Sepetu, nani, Diamond, adhabu yake ni kifo. Unaona? Na watu ambao unaona, ambao watamshinda huyu mnyama. Ngoja twende. Unaona, kwa hiyo watu ambao wataishika watakuwa na subira na Mungu. Huu Ufunuo wa Yohana 3 mstari wa 10 unasema, kwa kuwa umelishika neno la subira yangu, mimi nami nitakulinda utoke katika saa ya kuharibiwa iliyo tayari kuujia ulimwengu wote. Saa ya kuharibiwa ni nini? Siku alama ya mnyama itakayoletwa. Hiyo ndio saa imeandaliwa. Mungu atawajaribu watu wote wanaokaa hapa duniani. Mungu atakujaribu. Alama ya mnyama itawekwa pale mbele yako, unachukua au uchukui?
Eh, sawa.
Unaona? Kwa hiyo Mungu anakuambia atakuwa na wewe pamoja pale. Unasema mimi sichukui. Unaona? Wanakuambia usipochukua alama ya mnyama tutakunyonga. Wanakuambia tena mmechelewa. Unaona? Kwa sababu ufalme wa mbinguni utakuwa, Biblia inakwambia hauelezeki. Hakuna sehemu hapa duniani unaweza ukaukompea au ukaulinganisha na ufalme wa mbinguni. Wewe ukichukua hiyo alama ya mnyama, baada ya muda fulani Yesu anakuja, nini umepata nini? Kwa hiyo akikwambia bwana, usipochukua alama ya mnyama tutakuua, waambie kama wamekwambia hivyo saa 6, waambie mbona mngekuja saa 3 za asubuhi. Ni uweni. Unaona kama nani yule Yakobo au James tunamuita, kaka yake na Yesu.
Ndio.
Warumi walitaka kumuua, wanamwambia sijui nini nini, akamwambia akawaambia mbona mmechelewa? Kama tutakunyonga wewe, akamwambia mbona mmechelewa, fanyeni haraka. Kwa hiyo akakwambia tunataka uchukue hii alama ya mnyama, hii kompyuta ndogo itakuwa ndo chakula chako, itakuwa ndo hela yako, itakuwa ndo chanjo yako, itakuwa ndo bima yako ya afya. Waambie kwamba mmechelewa. Unaona? Waambie kwamba mbona mmechelewa. Kwa hiyo unatakiwa uwe mwaminifu mpaka kufa. Unaona? Kwa hiyo ngoja tuendelee. Anakwambia Kuwajaribu wakao juu ya nchi. Naja upesi, shika sana ulichonacho, asije mtu akaitwaa taji yako. Yeye ashindaye nitamfanya kuwa nguzo katika hekalu la Mungu wangu, wala hatatoka humo tena kabisa. Nami nitaandika juu yake jina la Mungu wangu na jina la mji wa Mungu wangu, huo Yerusalemu mpya ushukao kutoka mbinguni, na Mungu wangu na jina lake mwenyewe lile jipya. Yeye aliye na sikio na asikie neno hili ambalo Roho ayaambia makanisa. Unaona? Kwa hiyo Mungu atakujaribu wewe, lakini anategemea ushinde. Watakwambia Bwana, usipochukua hii alama ya mnyama tunakuua. Sasa kwa Marekani, wale watu walioko Marekani wanaohubiri Marekani, wao ndio itakuwa hatari, itakuwa hatari kwao, kwa sababu Marekani itafungwa.
Yes.
Kutakuwa na helikopta zinatembea juu zinawasaka ambao wamekataa kuchukua alama ya mnyama. Wataleta yale manani ya kunyongea watu, yale mapanga yanashushwa hivi, unawekwa shingo pale, inashushwa, wanakuonyesha tunakupeleka pale kwenye lile, tunakata shingo sasa hivi, chukua alama ya mnyama.
Sawa sawa.
Waambieni mbona mmechelewa? Unaona, hiyo ndio inaitwa siku ya kujaribiwa au siku ya alama ya mnyama. Ukishavuka hiyo hapo, wewe ndio tunakuhesabu kwamba umeokoka. Pola. Unaona? Kwa hiyo yale mambo yote yaliyowatokea mitume yatatokea tena. Mtauawa, mtapigwa, mtafungwa magerezani, lakini kuna miujiza inakuja, sio wote watakufa. Unaona? Kuna watu watabaki, ndio hata mitume sio wote waliokufa. Kuna wengine walibaki. Unaona? Leo tena tuende hapa. Unaona, hii ni Ufunuo wa Yohana 2:10 nakwambia usiogope mambo yatakayo kupata. Tazama, huyo Ibilisi atawatupa baadhi yenu gerezani ili mjaribiwe, nanyi mtajaribiwa na dhiki siku 10. Uwe mwaminifu hata kufa. Uwe mwaminifu hata kufa. Sio uwe mwaminifu afu baadaye unasema kwamba Bwana nimetosha. Uwe mwaminifu hata kufa. Ngoja tarudia. Uwe mwaminifu hata kufa, nami nitakupa taji la uzima. Yeye aliye na sikio asikie neno hili ambalo Roho anawaambia makanisa. Yeye ashindaye hatapatikana na madhara ya mauti ya pili. Kwa hiyo wewe ukichukua alama ya mnyama, ndio ile nimekwambia utateswa na kiberiti.
Sawa sawa.
Hiyo ndio tunaita mauti ya pili. Na mauti ya pili itakuja kwa njia ya vita ya nyuklia, na malaika watakuja kuiangamiza hii dunia. Ngoja tuone. Unaona kitabu cha Isaya, unaona kitabu cha Isaya 66:15 nakwambia, maana Bwana Yahawa atakuja na moto na magari yake ya vita kama upepo. Unaona? Baada, unaona Yesu atakuja lini? Yesu atakuja baada ya hii alama ya mnyama. Kwa hiyo atawapa ujira watu, kila mtu. Kwa hiyo naambiwa atakuja na magari ya upepo, magari ya moto, au tunaita pepo za kisulisuli. Wazungu wanaita alien. Wale sio alien, wale malaika. Na vile vyombo wanavyopaa wanakwambia vile ni vyombo vya alien, vile vya viringo vile ni pepo za kisulisuli. Anakwambia magari yake ya vita kama upepo wa kisulisuli, ili atoe malipo ya ghadhabu yake, mkiwemo nyinyi mtakaochukua alama ya mnyama, kwa moto uwakao na maonyo yake ya miali ya moto. Kwa maana Bwana atateta na wote wenye mwili kwa moto na kwa upanga, nao watakaouawa na Bwana watakuwa wengi. Unaona, Wakristo wanakuambia Bwana anakuja kutushika mikono na kutufuta machozi. Hamna. Biblia inakwambia watakaouawa na Bwana watakuwa wengi. Unaona? Unaona? Watakaouawa na Bwana ambaye mnamuita Mungu, tunamuita Yahawa, watakuwa wengi, mkiwepo nyinyi mtakaochukua hiyo chapa ya mnyama. Unaweza ukachukua hiyo chapa ya mnyama ili uepuke kifo cha hapo, lakini utakufa. Maana mnayemwita Mungu anamtuma mwanae na pepo za kisulisuli. Ngoja tusome Mathayo Mtakatifu 24. Unaona 31 nakwambia, naye atawatuma malaika zake pamoja na sauti kuu ya parapanda, nao watawakusanya wateule Wale toka pepo nne wateule, sio kila mtu. Wale 144,000 toka mwisho huu wa mbingu mpaka mwisho huu, kwa sababu wana wa Israeli wamesambaza pande kuu za dunia. Unaona? Kwa hiyo Mungu atawatuma wateule na mwanawe wa pekee Yesu, watakuja na kitu kinaitwa pepo za kisulisuli, na hizo pepo za kisulisuli zitakuwa zinatema moto. Wakati huo huo vita ya tatu ya dunia itakuwa inaendelea. Kwa hiyo mataifa watakapomwona Yesu anakuja watageuka waanze kumshambulia. Ndio kitakachotokea. Hiyo unaenda kwenye ile neno kama malaika. Unaona? Kwenye Ufunuo wa Yohana 12:12. Ufunuo wa Yohana 12:17 anakuambia kulikuwa kuna vita mbinguni, Mikaeli na malaika zake wakapigana na yule joka, yule joka naye akapigana nao pamoja na malaika zake. Kwa hiyo ukienda kwa hawa mapasta wa kanisani hawa ambao hawajui kitu, wanakuambia Mikaeli alipigana na lile joka, wanakuambia lile joka ni shetani. Shetani alimuasi Mungu mbinguni, kukafanyika vita. Wewe Mungu amekuumba unamwasije? Unajua haya machungaji ni majinga sana. Yaani wewe Mungu amekuumba, Mungu amemuumba shetani, alafu shetani hajamuasi Mungu. Hivi wanamjua Mungu kweli hawa? Yaani Mungu ameumba kila kitu hapa duniani, alafu shetani, yote shetani anamuasi, alafu anamuasi na malaika anakomba. Huyu joka anayeongelewa hapa ni taifa la watu, sio shetani. Huyu joka anayeongelewa hapa ni taifa la watu hawa wanaokuletea alama ya mnyama au wazungu. Anaongelea taifa la watu au uzao wa watu. Kwa hiyo vita ya tatu ya dunia itakapokuwa inaendelea, malaika na Yesu watakuja. Kwa hiyo wale mataifa, kwa sababu mataifa wamedanganywa kwamba kuna alien watakuja kutuvamia. Kwa hiyo watakapomwona Yesu anakuja na vile vyombo vyake au tunaita mawingu, wataacha kupigana, wanageuka kupigana na nini? Na alien watakuja kutuvamia. Lakini Biblia inakwambia watateketezwa na mahala pao hapataonekana. Hapo ndipo mwanzo wa ufalme wa mbinguni ambao utakuwa hapa hapa duniani. Paradiso itakuwa hapa hapa duniani na ufalme wa mbinguni utakuwa hapa hapa duniani. Mataifa wote waliotupeleka utumwani wataenda utumwani. Ndio maana Biblia inakwambia hapa hapo Ufunuo Yohana 13:10 inakwambia mtu akichukua mateka atachukuliwa mateka. Wakina nani walichukua mateka? Wazungu. Tutawachukua na wao tutawapeleka mateka. Malipo hapa hapa duniani. Wataijenga Yerusalemu. Ila Yerusalemu itakayoshuka kutoka mbinguni ni wale watu 144,000 walionyakuliwa. Hiyo ndio Yerusalemu mpya. Yerusalemu mpya sio majengo. Yerusalemu kama Yerusalemu pale itajengwa na wazungu au watoto wa Esau wakiwa watumwa chini yetu. Ule utumwa waliotupeleka sisi na wao Mungu atawalipiza tena mara mbili zaidi. Unaona? Na mataifa mengine yote watawatumikia wana wa Israeli hapo kama sisi tulivyowatumikia. Kwa sisi ni watumwa wa mataifa yote, wa China, wa Waarabu, wote tunawatumikia. Kwa hiyo na ufalme wa mbinguni, ufalme wa mbinguni ni kwa ajili ya wana wa Israeli, wengine wote wakiwa watumwa wao. Ukisoma historia ya wana wa Israeli hakuna taifa ambalo halijawapeleka utumwa wana wa Israeli. Na Waarabu walipokuja hapa Afrika, Waafrika watoto wa Hamu walishirikiana na Waarabu kutuchukua kupeleka utumwani. Kwa hiyo na wao pia wataenda utumwani, watoto wa Hamu, watoto wa Kushi watatumikia sisi, wataijenga Yerusalemu kutoka chini. Unaona? Wataijenga Yerusalemu kutoka misingi. Kitabu cha Baruku kinakwambia hivi. Unaona? Kitabu cha Baruku, Baruku ngapi ile? Ngoja niangalie.
Sawa sawa.
Kitabu cha Baruku. Unaona hii ni Tobit.
Ah, okay.
Tobit 13 kuanzia 17 anakuambia maana Yerusalemu utajengwa upya na makao yake yatakuwa humo milele. Wale wanaosema Yerusalemu itashuka majengo wanasema kutoka wapi? Ile Yerusalemu inayoongelewa yale ni watu wale walionyakuliwa kutoka kwenye ile ziki.
Sawa sawa.
Maana Yerusalemu wakati mwingine kusema Yerusalemu inamaanisha watu.
Eh, sawa.
Unaona? Anakuambia nitakuwa na furaha kiasi gani wanangu watakapoona utukufu wako na kumshukuru mfalme wa mbinguni. Milango yako Yerusalemu itatengenezwa kwa mawe ya johari na zamaridi, na kuta zako zote kwa mawe ya thamani. Minara yako itajengwa kwa dhahabu na maboma yako kwa dhahabu safi. Barabara zako zitasafishwa kwa mawe ya hakiki na vito vya Ofiri. Malango yako yatajaa nyimbo za shangwe, na katika nyumba zako zote utaimbwa, asifiwe Mungu, asifiwe Mungu. Unaona? Kwa hiyo Yerusalemu itajengwa. Mataifa waliotuchukua utumwani ndio watakuwa. Wewe utatengeneza ufalme bila kuwa na watumwa.
Eh, sawa sawa.
Kwa hiyo ndio hiyo inakuja ile achukuaye utumwa ataenda utumwani.
Sawa sawa.
Na Biblia inakwambia Yesu atawachunga mataifa kwa fimbo ya chuma.
Eh, ndio ndio.
Huo utakuwa nini? Utakuwa utumwa. Wewe utawachungaje mataifa? Kama tukinyakuliwa tukaenda mbinguni tukawa tunaimba pambio, Yesu atawachungaje mataifa kwa fimbo ya chuma? Kwa hiyo hiyo inamaanisha mataifa watakuwepo hapa hapa
Sawa sawa.
na wataijenga Yerusalemu, tutawasimamia kwa mjeledi.
Sawa sawa.
Kwa hiyo ile mnaosemaga wokovu kwa ajili ya watu wote, hiyo haipo. Kwa hiyo huu ni Ufunuo wa Yohana 2:27, nakwambia naye atawachunga kwa fimbo ya chuma kama vyombo vya mfinyanzi vipondavyo, kama mimi nami nilivyopewa na Baba yangu, nami nitampa ile nyota ya asubuhi. Unaona? Atawachunga kwa fimbo ya chuma kina nani? Unaona? Ngoja tuanzie 26 ili tuone. Na yeye ashindaye na kuyatunza, ukishinda ile ziki kuu yote, unaona?
Hapo.
Na kuyatunza matendo yangu hata mwisho, nitampa mamlaka juu ya mataifa. Kwa hiyo baada ya Yesu kuwa amekuja, ndo washindi watapatikana, watapewa mamlaka juu ya mataifa, ili mataifa yawepo na matakiwa tuwepo duniani. Kwa hiyo ufalme wa mbinguni utakuwa hapa duniani, Eden itarudi hapa duniani. Ndio maana unasema aliyepeleka utumwani atachukuliwa utumwani, na Yerusalemu itajengwa na watu. Unadhani wana wa Israeli ndio watajenga? Hamna. Ndio maana mstari unaofuata watawachunga mataifa kwa fimbo ya chuma. Unaona? Imefika dakika ngapi?
Samueli 3.
Hebu izime sasa.
Hapo. Nazimia hapa? Ah, nimeharibu. Ah, si hapa.